Sheikh wa wilaya wa Kigamboni, Sheikh wa wilaya Sheikh Abdallaidi, simama kidogo watu wako mbele ya Mheshimiwa Mufti. Na mwisho kabisa Bwana Bakar Suleiman Wabeba, ambayo miongoni wa wazee, babake alikuwa miongoni mwa wazee wa hapa wa Kariakoo na katika msikiti wa Mtoro, kaja kwa yeye atakuwa vijana wote wa hapa wa Kariakoo inshallah amewakilisha yeye. Mheshimiwa Mufti, moja kwa moja bila kupoteza muda, kwa kuwa leo umebanwa sana, nikukaribishe sasa uzungumze na hadhira hii ya waumini hapa msikiti wa Mtoro kupitia ZBC2 ambao wanaendelea pamoja na waumini mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania wakikuangalia mamilioni ya watu. Falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nimeacha maneno ya kiprotoko kwa sababu muda ni mfupi. Tuingie moja kwa moja katika madhumuni na makusudio ya siku ya leo, ambayo ni siku yetu ya kulifunga au kuzifunga darasa za busati la Mtoro. Lakini kwa leo kuna namna mbili. Yawezekana ikawa tumelifunga likawa limefungika moja kwa moja, hakuna siku tena za kuendelea na funga ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi, leo tuko mwezi 29, yaumu shaki. Kwa hiyo endapo utakuwa umeandama mwezi, basi itakuwa busati tumelifunga moja kwa moja.
Allahu akbar.
Lakini kama itakuwa haikuwa hivyo, tumetoa nafasi ya kuendelea na busati kesho insha Allahu taala,
Kesho. Amin insha Allah.
ili makusudio ya kulianzisha yatimie, kwamba busati litaanza Ramadhani mosi mpaka ile itakayokuwa siku ya mwisho, ima mwezi 29 au mwezi 30. Kwa hiyo tunalifunga tu kwa sababu ya utaratibu wetu kwamba yawezekana ukaandama mwezi, kwa tukashaurizana tukakubaliana mwezi 29 iwe ni siku ya kufunga. Na leo kwa sababu kazi yangu ni ndogo, ni ya kufunga, nitasema kidogo, alafu baada ya hapo tutatoa nafasi ya msemaji ambaye nitamteua hapa atakayeendelea kuzungumza mambo ya kiilmu, ikiwemo masala ya zakatul fitri, kwa sababu itakuwa ndio jambo munasiba, ndio jambo munasiba. Kila jambo lina mahala pake na kila mahala pana watu wake. Likulli zamanin rijal. Kwa hiyo tunaendelea. Kwanza nitoe shukurani na kupongeza wakati huo huo, kumpongeza kwanza mfadhili wetu mkuu, maana haya mnayoyaona tunayafanya hapa tulioyapanga yametokana na yule mfadhili mkuu. Gharama yake ni kubwa sana, sio gharama ndogo, ni gharama kwa sisi watu wa kawaida hatuwezi tukaimudu, tuwezi kuafford kabisa gharama za kuendesha busati la Mtoro. Kwa hiyo mfadhili wetu Mzee Salim Bakhresa, kazi aliyoifanya ni kubwa sana kwa mwezi mzima huu, na hakuna jambo gumu linalotusumbua siku zote kama airtime. Airtime ni kitu kigumu.
kina gharama kubwa. Dakika 1, 2, 5 ni gharama kubwa.
Sana.
Sikwambii
Masaa.
wakati mzima tangu alasiri mpaka magharibi, na bado kuna vipindi mbalimbali vya kurudia darasa zile zilizotolewa na mashekhe.
Kwa saa moja naambiwa na director hapa ni milioni 15 kwa saa moja.
Jalla jalalu. Mkurugenzi anatuambia kwa saa moja tu ni milioni 15.
Allahu akbar. Mwenyezi Mungu amjaze kila la khair.
Mwenyezi Mungu amjaze kheri mzee huyu.
Mzee Bakhresa wallahi.
Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Na sisi tuko hapa masaa mawili mpaka matatu. Alafu kila usiku kuna marudio ya zile darasa mwezi mzima, wenyewe mnashuhudia. Huyo mtu hastahiki kuombewa dua, huyo anastahiki kuombewa dua.
Ah, lazima mzee.
Sisi lazima tumwombee dua, kwa sababu ni wangapi wenye nacho lakini hatuwaoni. Wenye nacho ni wengi, lakini mbona hatuwaoni? Kutoa ni mtu kuwa kakirimiwa na Mungu ukarimu, ukarimu. Na mzee wetu mzee Bakhresa amekarimiwa na Mungu ukarimu. Hicho ni kipaji chake ambacho kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Kwa hiyo huu moyo aliokuwa nao ni moyo waliokuwa nao maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Na yeye ana moyo mkubwa sana. Saa moja milioni 15.
Hiyo ni ishara ukimuona huyo kwamba mufti yupo.
Mzee Salim Bakhresa ni fahari yetu sisi Waislamu, ni fahari yetu kwa kujitolea. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Waislamu wote na kwa niaba ya msikiti wa Mtoro na kwa niaba ya busati la Mtoro na wasimamizi wake wote,
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, Sheikh Athmani, Sheikh Abdallah Mundhiri,
Naam.
Sheikh Athmani Zuberi,
Naam, simama.
nimshukuru na nimpongeze, hili jambo kubwa sana, na insha Allah asione vibaya, yeye aendelee na hata zaidi ya hapa, hata zaidi ya hapa atakuta malipo yake makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni bora zaidi. Atatamani lau wangetoa zaidi kuliko hivi.
Takbir.
Lakini nimshukuru pia na kumpongeza msimamizi wake wa mambo Sheikh Awath.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri na amuondeshee makero na taabu, kwa sababu alivyoagiziwa kusimamia kasimamia hivyo hivyo.
Amin. Amin. Amin.
Sio wengi unaweza kuwapata wakiwa wamepewa mwongozo wa kusimamia kisha wakasimamia vile vile, vigumu. Kwa hiyo na yeye nayo haki ya kumpongeza na kumshukuru kwa sababu amelisimamia busati chini ya mzee Bakhresa mpaka tunafikia mwisho sasa. Mwenyezi Mungu amjaze khairi inshallah, amuondoshee kila taabu aliyokuwa nayo, matatizo na sisi inshallah taala.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
Niwashukuru vile vile na kuwapongeza wasimamizi na wapangaji wa busati niliowataja mwanzo, Sheikh Abbas Ramadhani, Sheikh Athmani naibu Imam, Sheikh Abdallah Mundhiri, nilikuwa namuona saa zote anasimama hapa, Sheikh Athman Zuberi na naam,
Leo Mheshimiwa Mufti, samani kidogo, Sheikh Abdallah Mundhir hujamuona amefiliwa.
amefiliwa mashallah.
Amefiliwa, ameenda kuzika.
Mwenyezi Mungu amghufirie maiti wake
Na nilitakiwa nimtolee udhuru kabla speech yako.
inshallah, inshallah.
Karibu.
Basi wote hao walioshirikiana, kila mmoja kwa namna yake, Mwenyezi Mungu awajalie kheri.
Amina ya Rabbi.
Wametusimamia vizuri.
Amina ya Rabbi.
Mimi ni mzee wao na tumepanga pamoja, tumeratibu pamoja, tumeteua mashehe pamoja, tukachagua mashehe, tukasema huyu anafaa, huyu hapana, huyu anafaa.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi.
mpaka kazi imefanyika vizuri, na sikuiacha tu. Baada ya kufungua siku ya mwanzo, kilichofuatia ilikuwa nafuatilia kila siku. Wakati wa usiku huwa nafuatilia darasa zinazorudiwa kuona ni kitu gani kinachoendelea, ili kama kutakuwa na jambo la ajabu tulisawazishe kabla ya siku hazijaisha. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia mashekhe wamefanya kazi yao nzuri. Niwashukuru pia na kuwapongeza mashekhe kwa sababu tuliwapa uzito mkubwa.
Naam, naam mzee.
Ukimpa mtu kazi, kazi yenyewe ni kuja katika kitu kinachoitwa darasa ya Busati la Mtoro, analazimika kujiandaa vizuri, sio kuja tu mwayangu mwayangu.
Sallu ala nabi.
Analazimika kujiandaa vizuri, kujitengeneza, kufanya riheso, kisha ndio aje hapa. Yaani yeye mwenyewe ajiulize maswali kisha ajijibu, kisha ndio aje. Sasa hii kazi ilikuwa ni ngumu, na wao ni watu wana shughuli nyingi, wana wegazi, wana mambo mazito mazito, lakini wamepokea kwa moyo mmoja na wakalifanyia kazi jambo hilo, na wakaja wakaifanya kazi hapa msikitini kwenye busati la Mtoro. Hatuwezi kuwaacha hivi hivi bila kuwashukuru, lazima tuwashukuru, na Mwenyezi Mungu atawajaza kheri, watakuta malipo yao siku ambayo Mwenyezi Mungu atawalipa waja wake wema kwa kazi zao, na sisi kando kando yao Mwenyezi Mungu atuingize peponi pamoja na wao.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi.
Niwashukuru wanadarsa la Busati la Mtoro, niwashukuru kwa sababu kama mashekhe wangekuja, hawa waandalizi wetu wameandaa vizuri, mashekhe wakaja, kisha wakawakuta watu wamekwenda katika shughuli zao, wasingeweza kufanya jambo.
Naam. Kabisa.
Sasa kawaida ya kusema, jazba ya kusema inakuja pale unapoona ile mass ya watu, kwa na watu wengi basi na wewe unapata vitu hata kama vimepotea vinarudi kichwani, unatoa faida kwa Waislamu.
Kabisa.
Lakini mtu mmoja wawili unaona tabu. Kwa hiyo lazima niwashukuru wana darsa la Mtoro, Mwenyezi Mungu atamijaza kheri. Halafu nyinyi mtakwenda kushangaa siku ya Kiyama malipo ambayo Mwenyezi Mungu atakupeni. Mtashangaa sana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa hivi mtaona jambo la kawaida tu, umekuja Mtoro, labda ndio kawaida yako kuja Mtoro, eh? Lakini kumbe unatengeneza jambo kubwa kweli kweli. Utatamani kwamba ilikuwa toka asubuhi ungekaa kulisubiri tu, kwa zile thawabu ambazo Mwenyezi Mungu amekuandalia, thawabu nyingi na malipo mengi, kufutiwa makosa yako na matatizo na kungwao zako. Kungwao ni zile dhambi ndogo ndogo ambazo hutarajii, zote Mwenyezi Mungu anazifuta kwa kukaa kusikiliza darsa hizi za Busati la Mtoro. Kwa lazima niwashukuru afu niwapongeze na niwaombe muwe na moyo huo huo,
Allahu akbar.
muwe kama Mtume na maswahaba.
Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake ilikuwa hawamwachi Mtume, saa zote wanaye, na mtu akiacha kipindi kidogo anajisikia vibaya, lazima aulize ni kitu gani kimetokea.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Allahu akbar.
Kama kile kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawatoa wanafiki msikitini. Mtume ameishi na wanafiki kwa miaka yote, ameishi na wanafiki.
Allahu akbar.
Siku moja akasema, nataka kuwaeleza wanafiki ni wakina nani. Akawa anatoa, wewe mnafiki toka, wewe mnafiki toka, wewe mnafiki toka. Msikitini watu wanatoka moja, anawatoa mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walioishi nao wanafiki zaidi ya 100. Sayyidina Umar alikuwa hayupo, lakini alipokuja akaona watu wanatolewa msikitini, kuna nini ndani? Kuna kitu gani? Akamwambia Mtume, bwana anawatoa wanafiki. Ah, mimi ni mmoja wapo nini?
Maskini.
Mimi ni mmoja wapo katika wao nini? Akaingia msikitini anaoga kwamba ikiwa Mtume anatoa wanafiki, mimi sio mnafiki ambaye Mtume amenitambua kama mimi ni mnafiki.
Kaja akakaa karibu ya bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamtazama Umar. Umar akapata wasiwasi mpaka wanasema wanazuoni rangi yake ikawa ya njano, yani alipata ile kushaarira, msisimko wa mwili mpaka rangi yake ikawa kama ya njano. Lakini Mtume hakumwambia jambo lolote wala hakumtoa, akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye si katika wanafiki.
Allahumma salli Allahumma salli ala Muhammad.
Sasa hawa watu walikuwa wamesuhubiana na Mtume sallam.
Allahumma salli ala
Sasa na nyinyi sifa yenu ni kama hiyo, mmesuhubiana na bisati la mtoro, mmesuhubiana na mashekhe, mmesuhubiana na darsa zikitolewa hapa kwa vionjo tofauti tofauti. Tumeweka mada tofauti tofauti na wasemaji tofauti tofauti wenye uhodari tofauti tofauti, kila mmoja na ladha yake.
Mashaallah.
Nyinyi mmekuwepo hapa katika darsa hizi kipindi chote mpaka siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awafutie makosa yenu, iwe ni sababu ya kuingia peponi na iwe ni sababu ya kukutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya bendera yake iliyoandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na iwe ni sababu ya kunywa katika ile haudh ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maji ya baridi ambayo mtu akinywa la yazmau ba'dahu abada, hapati kiu tena baada ya hapo.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi. Amin. La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Haya maji yetu ukinywa sasa hivi, si baadaye unapata tena kiu?
Ndio.
Maji hayo hayana kiu, ukishakunywa basi hupati kiu tena. Mwenyezi Mungu atunyweshe sisi katika mto wa Kauthar, siku nzito iwe nyepesi, kwa sababu siku ile ni siku nzito.
Amin.
Mtu kafiri, mtu dhalimu ataiona kama miaka 1000, lakini kwa mtu mu'min ataiona kama adda maktuba, kama mtu aliyetekeleza tu sala ya fardhi kipindi kile tu. Huo ugumu wote ambao kafiri atauona miaka 1000, mu'min atauona kama kipindi kile ambacho anatumia kuswali swala moja tu. Mwenyezi Mungu atuingize katika jumla ya hao kwa baraka ya kuhudhuria kwetu katika darsa hizi za Busati la Mtoro.
Amin. Amin.
Niwashukuru wasikilizaji wa nje ambao walikuwa wanasikiliza kwa kuliona darasa kwenye vyombo, wakiwepo Tanzania au nje ya Tanzania, kwa sababu bahati tulionayo ni kwamba hili darasa linasikilizwa dunia nzima.
La ilaha illa Allah.
Huwezi ukasafiri sehemu kisha sikutajie hili darasa la Busati la Mtoro, upati. Hii maana yake ni kwamba ni darasa ambalo limetangaa na limeenea sehemu zote, linatazamwa. Kuna na watu wanaacha shughuli zao haswa. Kuna mtu mmoja aliniambia yuko nje, asawe kachukua likizo, lakini haja yake kubwa apate fursa pana, kazi zake hazimruhusu. Kipindi ambacho darasa za Mtoro zinatolewa anakuwa yeye yuko kazini siku zote.
Allahu akbar.
Akachukua likizo ili awe anafunga mwezi wa Ramadhani, lakini apate fursa kubwa ya kuangalia darasa hizi za Busati la Mtoro. Yalinifurahisha sana maneno yale. Sisi tunafanya kama labda kawaida kawaida, kumbe wenzetu wameshikilia kwa umuhimu mkubwa. Mtu anaweza akachukua likizo kwa sababu ya hili darasa.
Ala rasuli Muhammad.
Kwa kweli hatujisifu, hatujifaharishi nyinyi na sisi, isipokuwa tunaona furaha kwamba tumefanya jambo kubwa.
Allah, alhamdulillah.
Na Mwenyezi Mungu tunamwomba azikamilishe, azitimize thawabu za darasa hizi za Mtoro.
Amin. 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 Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Niwashukuru wanahabari, vyombo vya habari, mkurugenzi wetu pamoja na watu wengine wote, vijana wetu wachukua mambo ya habari. Nadhani kama wako hapa ungekuja ingekuwa vizuri eh?
Kwa kuwa nafasi ndio mmeipata, naomba crew ya ZBC2 wema unaendelea mnaotumika hapa msikiti wa Mtoro tokea saa 8 ya mchana, mko hapa ikiwa mwezi mzima hamjafuturu na wake zenu na familia zenu, mnafuturu hapa pamoja na sisi katika futari ambayo inaandaliwa na mzee wetu SSB. Alhamdulillah. Hao wote naomba mje kumsalimia Mheshimiwa Mufti. Madamu katoa nafasi hii, Msiache fursa hii. Crew ile teremkeni kule juu. Mheshimiwa Mufti kule juu kushoto ndio kuna kijiofisi maalum na mitambo yote pale iko.
Naam.
Siku ikifika mapema tukipeleka.
Mashaallah. Hayakumullah, hayakumullah.
Naomba niwaite kwa majina kwanza. Hassan Nasibu. Haya, msalimie mzee na kilemba chako.
Shukran, shukran, shukran. Asante sana.
Mtu wa kamera. Nimwite Bwana Daudi Mrope.
Mashaallah, mashaallah. Barakallahu fik, barakallahu fik.
Naomba nimwite Bwana Alhaji Mwanga Juma,
Mashaallah.
mzee wa mipango huyo. Amir.
Inshallah khair. Allahumma salli ala fatah Allah.
Ndio mashine hiyo.
Shukran.
Mashine ya kurusha live hiyo. Na Bwana Faisal Qasim Ishadhili yuko wapi? Mtoto wa Kilwa yule. Ndio kaachia mitambo mara moja, atakusalimia ili akimbilie kule. Ndio ana control mitambo kule. Pasitokee lolote itilafu.
Shukran.
Huyu Shadhili huyu.
Hayakum Allah. Mashaallah.
Mvuvi wa samaki Kilwa pale.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nimwite upesi mzee, ulikuwa unasikia mtu anaitwa Ayubu Mjema Anko Akhlaq.
Mashaallah.
Ndio huyo hapo. Yule namuita Ayubu Mjema Anko Akhlaq, huyo hapo. Vile vipindi vya watoto wadogo vingi nchini anaviendesha yeye, fursa kubwa kabisa.
Mashaallah, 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 mashaallah. Hayaka Allah, hayaka Allah. Mashaallah.
Na muongozaji wetu namuita Bwana Jaafar Mponda, yupo?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Yuko kule kwenye sehemu, kuna sehemu saizi kuna shughuli, yuko studio hawa.
Inshallah.
Leo yuko studio. Na namuomba Bwana Salim Muhammad nao yuko huko studio. Inshallah. Kuna watu wengine wamekaa pale kwenye mashine, unajua ikiwa na Mheshimiwa Mufti, ikiwa live kuna sehemu ya mtambo hatakiwi mtu kunyanyuka hata dakika moja kwa sababu ya hatari ya mawasiliano.
Mashaallah.
Sasa yule mzee nilikuwa namsikia sana anasema Chief Director Mahbubi Al-Haddad. Ni Al-Haddad kwa ni Sharifu Al-Haddad katika ukoo wa Haddad.
Mashaallah, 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 mashaallah.
Huyo hapo utamuona yule director anakuja sasa hivi.
Inshallah khair.
Kuliani.
Mashaallah, mashaallah.
Katika crew nzima akakamata kitengo cha dua.
Shukran. Asante, asante.
Dua zote anazoea.
Barakallahu fik. Inshallah, inshallah, asante.
Huyu ndio certificate safari zawadi mzee zimechelewa kidogo ndio ameniambia. Lakini basi tumesamehe certificate zile.
Mashaallah, inshallah.
Na nimtaje Ahmed, mambo ya drone naye hayupo. Basi hao Mheshimiwa Mufti, yupo huyo Ahmed mtu wa drone.
Inshallah. Mashaallah.
Vile videge vile unaona ukiwa singine kwenye hadhara kama kuna kidege kinaruka, ndio huyo hapa.
Barakallahu fik, barakallahu fik, barakallahu fik. Inshallah. Shukran. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mungu atawalipa mzee. Mzee wa vijana hawa mwezi mzima hawafuturu na familia zao.
Asante. Naam. La ilaha illa Allah.
Mwezi mzima hata waliooa pia washukuru familia zao kwa kustahimili.
Inshallah.
Wako hapa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah, mashaallah.
Mwezi mzima.
Inshallah.
Asante.
Familia zao inshallah Mungu atazilipa bora ya malipo kwa sababu ya kuwastahimilia hawaoni majumbani, wanamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanatumikia Waislamu.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu atawajaza khair inshallah. Na hawa watu wa habari ni muhimu sana.
Samahani kidogo mzee, nilisahau kumwita Bwana Aiwa, ametusaidia baadhi ya mashekhe kwa leta Bwana Aiwa.
Zamani naam. Yuko wapi?
Huyu jina lake anaitwa Aiwa tu ndo maarufu.
Ayo, naam. Aiwa. Yeah.
Alafu sema hivyo hivyo Aiwa.
Aiwa naam. Inshallah khair.
Asante Mheshimiwa Mufti, nakuombe uendelee.
Inshallah, inshallah khair. Basi Mwenyezi Mungu atawajaza majazo ya khairi na mtayaona mambo peponi, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Niwashukuru vile vile, nilikuwa nasema wanahabari ni watu muhimu sana, kwa sababu haya yote mpaka tunasikia habari za nje huko Ulaya na nini ni kwa sababu ya wanahabari tu. Lao si wao ingekuwa sisi hatuna habari hii. Na hii sehemu au eneo hili la habari kuwa ni muhimu, sio sasa hivi, toka zamani, toka zamani, hata wakati wa jahilia, hata wakati wa Mtume sallama wanahabari walikuweko, lakini wanahabari wakati ule ilikuwa ni wale ashuara, washairi. Watu wakitaka kufikisha habari, anaambiwa mwana mshairi, anatengeneza mashairi, anasimama kwenye kilingo kama katika soko Ukaz au wapi, anasimama anatoa ujumbe. Ndivyo ilivyokuwa. Kana Umrul Qais, mtu ambaye amebahatika kupata zama za kijahilia na akadiriki na zama za Uislamu. Watu kama hao walikuwa wanafikisha, ilikuwa ni washairi kipindi kile. Sheikh Abbas ndio wanahabari wa namna hiyo.
Allahu
Alikuwa anafika mahala anatoa ujumbe, kama alivyosimama siku moja ule Umrul Qais akasema, qifa nabki min dhikra habibi wa manzili Bisiqti liwa baina dakhuli fahaumali, mpaka mwisho. Ilikuwa ni ujumbe unatolewa. Kwa hiyo sasa hivi teknoloji imekuwa kubwa sasa. Sasa tuna wanahabari waliosomea mambo ya habari, kuna vyombo vya habari vinavyofikisha kwa masafa makubwa kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tunasema hawa watu ni watu wa kuwekwa mbele.
Alhamdulillah.
Niwashukuru wageni wetu tunaowaalika siku zote wakafika hapa, mabalozi na wageni wengine tunapowaalika tunawaona, na Sheikh Abbas wanapowaalika hawa watu wanakuja, wanaitikia, wanafurahishwa, na wao pia tunawashukuru. Lakini tunashukuru na serikali pia,
Naam.
serikali ya kata, serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, serikali kuu, tunawashukuru kwa sababu tuna hakika wanalitazama hili busati la Mtoro, lakini hawajalipigia kelele.
Alhamdulillah, tuseme alhamdulillah.
Sijaletewa lawama zozote kwamba ile busati Sheikh, hebu liangalie. Kwamba wasimamizi wako makini, lakini na watu wa mada nao wako makini, na ni mada na wao pia viongozi wetu wanazipenda, wanazisikia, wanazifurahia, zinaleta mchango mkubwa katika kuleta amani na utulivu katika nchi yetu, pia kujenga umoja na mshikamano na upendo katika nchi yetu ni katika busati hili la Mtoro. Kwa hiyo niwashukuru na viongozi wa serikali wakiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu na wao wajaze kheri vile vile, maana wakitaka lisiwepo busati linakuwa halipo.
Amin.
Dakika 4 tu, saa nyingine inakuwa dakika kama 4 tu.
Allahu akbar.
Ndio siku moja nilikuwa nawaambia hapa hapa Mtoro, nadhani ilikuwa tunafanya msiba fulani hapa, niliwaeleza jamaa kwamba sasa hivi tukaeni tujenge umoja, tujenge mshikamano, tujenge mambo vizuri kisayansi, na kama tuna madai kuna njia zake za kudai, tusidai kwa fujo. Waislamu sio umma wa fujo, ni umma uliosifiwa. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Ile ukhrijat linnas ndio imemaliza kila kitu, kwamba sisi peke yetu ndio tumehusishwa na ule ubora katika nyumati nyingine zote. Sasa kama hivyo ndivyo, ni ajabu basi baadaye tuonekana tuna watu wa fujo, watu wa tabu. Tukifanyika jambo kidogo tumechukua miti, tumechukua matawi, tuko barabarani, tunatoka majasho ovyo, takbiri Allahu akbar, takbiri Allahu akbar. Sisi tunaweza tukakaa, kama tuna jambo tutalifikisha katika njia zake, litashughulikiwa tu. Serikali yetu nzuri sana, inasikiliza sana, haina neno, inafahamu, kiharibia jambo inaelewa. Hatuna haja ya kufikia katika nani namna hiyo. Wala serikali ikitaka kuzuia jambo, nilikuwa nawaambia jamaa, wala haina tabu sana, haina tabu sana. Ni mtaandamana, wao watachukua Land Rover zao tatu tu, moja itakuja nyuma, nyingine itakuwa mbele, nyingine itaambiwa ipasue katikati, kisha unabwa ule mtutu juu, wala umpigi mtu, unapigwa juu tu puu. Wewe unachukua kanzu yako unachomekea kwenye jinzi, unapasua Muhimbili. Hatuna haja kufikia hivyo. Busati la Mtoro limetoa ilmu nyingi, kina Sheikh Athmani hawa. Juzi nilimuona Sheikh Chizenga, Sharifu yupo hapa, Mashekhe chungu nzima, Athman Zuberi mwenyewe, Abbas hapo, watu wa Sheikh Abdallah Mundhiri, mashekhe tumewaomba kutoka nje, wamekuja wametusaidia, wametoa mada nzuri. Tunakuwa umma wa ovyo tena baada ya hapo. Baada ya busati unawezaje kuwa umma wa ovyo?
Takbir.
Kwa hiyo niwashukuru vyombo vya habari na tuwashukuru watu wa serikali na tujishukuru wenyewe kwamba alhamdulillahi rabbil alamin tumefika mahala pazuri. Sasa mada, ndugu zangu Waislamu ambao mko na mimi hapa na wale ambao wanatuona kupitia vyombo vyetu hivi vya habari, walio mbali na sisi ndani ya nchi na nje ya nchi, busati tumelifikisha mwisho,
Allahu akbar.
lakini ilitakiwa sisi sote tutoe machozi kwa busati kufika mwisho. Raha ya busati
Allah.
Raha kama ile unaipata wapi? Mimi nilipokuwa kule Morocco kipindi cha mwezi wa Ramadhani nilikwenda Morocco. Waliniuliza kule, tulikwenda katika semina fulani ya chuo kikuu, walinialika cha Kairawin. Kuna chuo kikuu kule cha kwanza katika Uislamu kikubwa. Akasema kule Tanzania kuna baada ya asri kitu kinaitwa busati, ambaye kinaitwa busati la Mtoro, mashekhe mbalimbali wanashiriki na nini.
La Allahu akbar.
Vipi? Nikaona hawa bwana, siku hizi dunia bila kujieleza mwenyewe ukangojea kuelezea watu haiwezekani, watu wana fitina, watu wana hasadi.
Naam zin.
Nikamwambia ile nalipanga mimi.
Ala rasuli sayyidina Muhammad.
Wakaguna wale wale. Kaambia naam. Linaendelea, linaendelea, wewe fungua tu baadaye. Linaendelea. Kwa hiyo mpaka nje kabisa. Morocco ni Spain, manake ni kilomita 14 tu mpaka unafika Spain. 14. Yaani Zanzibar mbali. Kwa hiyo mazingira yake ni Ulaya hasa. Lakini wameliona busati la Mtoro. Wamemiona nyinyi mmejaa namna hii. Mmetulia. Mnalisikiliza busati la Mtoro kwa shekhe ambaye anatoa mada. Ndio maana kila mara naombea Mungu, Mwenyezi Mungu awajaze kheri.
Amin ya Rabbi.
Kwa hiyo busati limefikia mwisho.
Allahu akbar.
Litubadilishe busati. Busati litubadilishe, na tukubali kubadilishwa na busati, tubadilike. Tulioyapata yote kwa kazi kubwa iliyofanywa na mashehe zangu hapa, tuyapokee vizuri, athari yake ionekane baada ya mwezi wa Ramadhani. Busati limetubadilisha namna gani mpaka atokee mtu aseme wale ni wanachama wa busati wale? Ndio maana unaona namna ile, wana tabia hizi, ni watu wazuri, wacha Mungu, hawatoki msikitini, wanapenda watu, wanapenda mashehe, wanapenda viongozi. Watu waseme hii haikuwa isipokuwa kwa sababu ya busati.
Allah ala rasuli Muhammad.
Busati limewabadilisha. Na tukiwa katika hali ya kubadilika namna hiyo, mambo yetu yote yatakuwa mazuri.
Rasul.
Mwenyezi Mungu atatubadilisha.
Amin ya Rabbi.
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Hatta ma
Ndio habari. Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu hali walizonazo mpaka wajibadilishe wenyewe. Yaani Mwenyezi Mungu yeye habadilishi hali za watu mpaka wale watu wakubali kubadilika. Wakibadilika ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabadilishia. Baada ya dhiki itakuwa faraja, baada ya taabu itakuwa kheri, baada ya shida itakuwa neema, kwa sababu wamekubali kubadilika. Sasa haiwezekani ilmu nyingi za namna hii zilizotolewa toka mwanzo wa risasi, siku ya mwanzo kabisa. Na ndio maana katika kufungua tunafungua mwezi 29 hivi Shaaban, kwa sababu ukiandamana 29, tukianza tu pale mwezi mosi tunaanza na bisati, busati linaanza, kabadilishwa na kule kwenda Ulaya. Sasa nyinyi kwa nini hamtaki kubadilishwa na busati? Mmeambiwa faida za kila kitu hapa. Mada zilikuwa moto moto, mada moto moto, tutengeneza mada moto, mambo ya mirathi, mambo ya ndoa na talaka, mambo ya afya. Amekuja Profesa Janabi hapa, Uislamu ulivyoingia Afrika Mashariki, amekuja mtaaka zungumza zungumza, tumepata mambo, faida za somo, fadhila za sala, tatizo la mtu acha swaje tayari, mtu kushikamana na Uislamu wake.
Mashaallah.
Zote mada kama hizo zimetolewa kwa umahiri mkubwa sana. Kisha mwisho wa siku kimetubadilisha
Inna ila
darasa zote hizo, msiba
wa inna ila
tubadilike, tujue namna kuzilinda swala zetu saumu. Hapa za sunna ile ile tu, ile ile katika saumu ya sunna, saumu sunna yake nyingine, sharti ya za zile zile. Alafu kwa nini ushazo ya mwezi wa Ramadhani, za sunna unayoiswali katika miezi ya kawaida na sunna unayoswali katika mwezi wa Ramadhani, faida mashekhe mabaya wapi mpaka wakubali mashekhe kusema, wamesema mashekhe na hamkubali kupokea, tukubali kupokea, kubali kupokea,
Tumekubali.
Tutafanyia naam wajumbe tuwe mbozi wenzetu ambao hawakubahatika kufika hapa. Huu ulikuwa uwanja wa peponi.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah.
Muhammad Rasulullah. Uwanja wa peponi. Tunazungumza mambo ambayo lau mtu hapa akaanguka akafa, amekufa hali ya kuwa amepigana jihadi, anaingizwa katika wale ambao waliokufa kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa angeanguka mtu pu kafa, basi huyo amekufa fi sabilillah, kama watu waliouliwa katika jihadi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, lazima tuonekane tumebadilika kutokana na haya mambo ambayo tumeyapata. Wenzetu wanasoma vyuo vikuu mbalimbali, mathalan chuo kikuu cha Mlimani na vyuo vikuu vingine vyote vilivyoko na makoleji mbalimbali yaliyoko. Wakitoka kule sio wanaonekana kabisa kwamba wamebadilika, kwamba wale sasa sio kama sisi. Na wenyewe pia wanasema sisi sio kama wale, sisi watu wengine bwana. Unaeleweka eh? Kwa sababu ya kile chuo kule kimembadilisha, kimemsomesha, kimemstaarabisha, kimempa mambo mbalimbali. Kwa hiyo akitoka kule anafanyia kazi yale yaliyopatikana kule aliyopata, kikiwemo Kiingereza. Si mtaani atakuja atasema Kiingereza kingi. Unaona bana? Atazungumza. It needed a thorough investigation. Kuonyesha kwamba sasa yule na sisi tofauti, na sisi tuwaonyeshe kwamba busati lime na alama zake ni hizi. Busati limetubadilisha. Limetubadilisha busati, limefanya kazi kubwa sana. Mimi nalipongeza sana.
Amin.
Na nyinyi ni mashahidi. Ni mashahidi wa busati, lakini shuhadaullah kwamba busati la mwaka jana lilikuwa na faida nyingi, halishindi busati la mwaka huu.
Allah. Takbir.
Hii maana yake ni kwamba busati kila mwaka linakuwa. Kijana wangu huyu Faraji juzi ile kwenye nilikuja kwenye nani hapa mkesha na dua, nilikuwa na dua.
Kwani mkeshi? Naam.
Nikamkuta na ieleza ile Lailatul Qadr, nilifurahi sana.
Mashaallah. Sheikh Faraji, simama kidogo.
Walieleza vizuri sana. Ni kijana wetu huyu namjua.
Simama. Basi.
Lakini alieleza vizuri sana. Lakini siku ile nikamwacha tu, simsifu, sije nikamharibu. Lakini leo nimemwambia kwamba siku ile umezungumza vizuri.
Mashaallah.
Sheikh Athmani nimsikiliza namna alivyozungumza siku ile, kazungumza vizuri sana. Sheikh Chizenga usiku nilimfuatilia, kazungumza vizuri sana. Mashekhe wamezungumza, wamezungumza, wamezungumza vizuri. Kwa hiyo busati la mwaka huu ni zaidi ya busati la mwaka jana.
Mwaka jana.
Hizo ni khairi ambazo tumezipata. Kwa hiyo tulikuwa sisi wote ni talabatul ilmi, ni wanafunzi tuliokuwa tumeifuata ilmu, na ilmu ina namna nyingi ya kuipokea ilmu. Alafu ilmu ni wajibu wetu, kusoma ni wajibu. Katika jambo la kwanza kwa Muislamu alitakiwa kufanya ni kusoma. Kusoma, kutoa ujinga kwanza wa dini, kutoa ujinga wa dini.
Allahu akbar.
Hii jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Haiwezekani hata kwenye safu ya kwanza watu wanaswali kisha amepata na jambo imamu, hawa watu wa mbele wanashindwa namna kudiriki. Juzi nilicheka, niliangalia kidogo, kijana mmoja kakimbiza simu yake akaniambia, Sheikh tazama, Sheikh tazama nyumbani pale. Mjukuu wangu mmoja.
Kuangalia mambo ya wanaita TikTok sio. Wanaonyesha imamu mmoja ameswalisha, alafu mambo yale akaenda mbali. Soma zile aya alizosoma zikamchukua zikampeleka mbali. Kumpeleka mbali akawa analia. Lakini uliaji wake sio ule kama wakina Sudaisi. Akawa analia mpaka anapiga kichwa na mpaka watu mpaka wakatoka wakamshika na swala ikaharibika. Hakuwa na ile taratibu kwamba kapata jambo kama lile, sasa ni namna gani watu wataendeleza ile swala? Ah, imeharibika ile swala, anapiga kichwa. Busatu limetufungua macho na insha Allah taala nadhani itakuwa jambo kubwa sana. Tuelewe kwamba tunao wajibu wa kusoma na Busatu ilikuwa linatoa ilmu. Anasema mwanachuoni mmoja katika kitabu chake, chuo chake kikubwa, asema likulli fardin haqqu taallumi biqadri taqatihi, yani kila mmoja anayo haki ya kujifunza kwa kiasi cha uwezo wake. Kwa kiasi, huambiwi usome elimu yote, hajaambiwa Muislamu asome elimu yote.
Cha uwezo wako
Kuna ilmu inaitwa ilmu alhal, ile ilmu ambayo inamtokea katika mazingira. Kwa mfano, hapana budi mtu kuswali, sasa anatakiwa asome ilmu ya swala. Kutoa zaka, asome ilmu yajue zaka inatolewa vipi na kiwango gani. Saumu afungwa vipi na nguzo zipi na masharti gani, ina suna zipi, mambo ambayo yamepita katika busati la Mtoro. Asema wa kama anna lilfardi haqqan fi taallumi fawajibun alayhi an yataallama fa idha aba an yataallam kana mukhillan liwajibatihi. Maneno makubwa haya. Anasema kama ambavyo kila mmoja anayo haki ya kujifunza, basi ni wajibu juu yake kujifunza. Yaani kila mmoja katika sisi anao wajibu wa kujifunza. Mkiondoka muondoke na maneno yangu kwamba siku ya kufunga Mufti alisema hivi. Kila mmoja aelewe kwamba anao wajibu wa kujifunza.
kujifunza,
Kwa hiyo anatakiwa afanyeje? Ajifunze.
ajifunze.
Akikataa kujifunza atakuwa maana yake ameuharibu ule wajibu wake, ameacha ule wajibu wake, jambo lake la wajibu atakiwa kulifanya yeye kaliwacha. Sasa mtu akiacha wajibu, unafikiri mbele ya Mwenyezi Mungu anakuwa katika mtu wa namna gani? Sisi Waislamu tuna mambo mengi tunataka tujifunze. Tujifunze ibada zetu hizi, tujifunze mambo ya muamalati, ibada ya mambo ya matendeano kama ndoa, talaka zimefundishwa humu, mambo ya bai, mambo ya biashara na nini, mambo ya makopesho, kukopeshana, mpaka mambo ya ziraa, mambo ya makulima haya Uislamu umezungumza, mambo ya kuazima kitu yako katika Uislamu. Lazima ujue Uislamu unasemaje juu ya jambo la kuazima kitu cha kuokota. Umekiokota, kiokotwa kitu, unakuwaje Muislamu? Nafasi yako ni ipi juu ya kitu kama hicho? Lazima uelewe hayo. Useme tu nimeokota basi nimebahatika, bahati yangu. Bahati yako hiyo sio haki yako bwana. Kuna namna yake. Sasa alhamdulillah bwana, nimeokota alhamdulillah. Cha kuokota si cha kuiba bwana. Cha kuokota si cha kuiba bwana. Unajitengenezea mazingira ya kujitetea. Unajitetea ili kuhalalisha jambo ambalo katika sheria haliko hivyo. Kwa hiyo ilmu hapa inatakikana. Ndio maana anasema fa idha aba, atakapoacha, atakapokataa, an yataallam, kujifunza, kana mukhillan liwajibati, huyo mtu amekuwa ameharibu ule wajibu wake. Kwa hiyo ni wajibu wetu kusoma, na kusoma ndio Muislamu. Muislamu ni kusoma, yaani Muislamu mwenzake ni elimu, elimu mwenzake ni Muislamu. Kule kurudi nyuma mpaka ikawa elimu za nyang'anywa, zachukuliwa na watu wengine, alafu tunapiga kelele, si tumeacha? Ndio hii kana mukhillan liwajibati, wajibu wako wewe mwenyewe afu unauacha. Hii kusoma ni jambo letu, kwani Mtume Aya ilipo ya kwanza anashushiwa wahai, anafanywa kuwa ni mtume. Aliambiwa aswali, hakuambiwa waqimu sala wa atu zaka kama aya nyingine. Ameambiwa iqra, soma. Alafu ambiwa soma tu, lakini hajaambiwa na asome nini. Kukiwa na fiili lazima apatikane faili na apatikane mafuul. Kama ile fiili sio lazim, ni mutaaddi, lazima kupatikane fa'il na kupatikane mafuul. Sasa iqra ni fi'il mutaaddi, inahitaji mafuul, yani maamul, mtendwa. Soma, lazima kipatikane chenye kusomwa. Soma, mtendaji ni mtume, ndio anaambiwa asome, na ndio tunaambiwa sisi hivyo, lakini lazima kipatikane chenye kutendwa hapa, ambacho ni kusoma. Chenye kusomwa ni kipi? Kaambiwa hivyo vitu, iqra. Kisha akaambiwa atake msaada katika kusoma kwake kupitia nini? Bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini hapa katika neno iqra ameachwa maamul. Watu wa ilmu ya grama ya Kiarabu wanasema ameachwa huyu mtendwa hapa kwa faida, litaumma alfaida, ili faida ipate kuenea. Ipi? Ya kwamba kila elimu yenye manufaa inafaa kusomwa. Sallu ala Taha.
Mashaallah.
Kila elimu yenye manufaa inafaa kusomwa, ikiwa ni cherehani, ikiwa ni makenika, ikiwa ni ufundi masoni, ikiwa ni uchumi wa blue, blue economy, watu wasome shekhe, ni udereva, watu wasome, upishi, hata kupika pia ni fani.
Yafaa kusomwa.
Watu wanani, huwezi kupika vitu watu kwa ajili ya ovyo, matonyanga tonyanga tu ovyo ovyo, lazima chakula kizuri shekhe. Ni ilmu isomwe, ilmu ya anga watu wasome, tupate mapilot, tupate nani. Hii mambo yetu mtume kaambiwa soma, afu akaachiwa kwamba lazima uchague elimu yenye manufaa, lakini elimu yoyote yenye manufaa watu wasome. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maelezo ya Mtume asema Mwenyezi Mungu amelikusanyia ardhi hii, ardhi ya dunia yote hii imekusanywa kwa Mtume. Fa uritu mashariqaha wa magharibaha, nikaonyesha pande zake zote za mashariki na pande zake zote za magharibi, yani pande zake za dunia zote Mtume sallam ameonyeshwa namna hiyo, akawa dunia imewekwa hapa, akawa anaangalia hivi, anaona kila kitu. Ndipo alipoona Wachina, ndipo alipoona Wachina ni watu wana taaluma kubwa sana, kama ile ardhi ya pale ni ardhi itakaokaa watu ambao wanakaa watu ambao si watu wa mchezo, wana taaluma ya hali ya juu sana, na watu wana haja ile taaluma kwamba utlubul ilma walau bisin fa inna talaba alilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Itafutani elimu hata kama iko China. Kule kuwataja China, Mtume alishawaona jinsi walivyo. Kwa hiyo Muislamu, mlango wa elimu ni mlango wetu sisi, tunawachia bure, tusomeni jamani. Hii elimu tunasema ya hiyo ya secular, hiyo elimu ya mazingira hiyo, ile ni ya kwetu nyinyi, ile ni ya kwetu. Kwani katika Qur'an kuna mambo ya mawasiliano. Sasa hivi tulikuwa tunawasifu wana habari hapa, si elimu hiyo? Kama hao hawakusoma wakaelewa vizuri, hizi habari zetu zitafikishwa na nani? Ni watu wamesema. Na je, hakuna ishara yoyote katika Qur'ani inayotuambia mambo ya mawasiliano? Ipo. Na ndio watu wamefanya research, ndio wakaja wakaona mambo ya mawasiliano kuyafanya yawe mafupi inawezekana, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wanada ashabu nari ashabal janna an afidhu alaina min alma au mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Aya hii Mwenyezi Mungu anaelezea habari ya watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa motoni wako chini, ni ardhi ya saba. Watu wa peponi wako kwenye uwingu wa saba huko, mbingu ya saba. Huu umbali huu hauingii akilini jinsi ulivyokuwa mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu atafungua, watawaweza kuwaonesha, watawaona watu wa peponi wakipitishiana mambo mazuri, vyakula, matunda, vinywewa, raha za peponi. Wao watakuwa wametega midomo kama makinda ya ndege, wanafikiria labda tone moja litamwagika kule litaingia. Ile ni mali ya watu waliofanya ibada, waliokaa katika busati,
Allah.
sio nyinyi mko motoni huko. Ndio wanada ashabu nari ashab aljanna, wataita watu wa motoni kuwaita watu wa peponi.
An afidhu alaina min alma, tumimizieni maji jamani hayo, au mimma razaqakumullah, au chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekupeni. Jamaa wanaendelea kupiga vitu vizuri, wanaangalia watu wa motoni, wanaangalia jinsi wanavyopata adhabu, kisha wanawajibu qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin, Mwenyezi Mungu amevizuia hivyo, ameviharimisha juu ya watu makafiri kama nyinyi. Hamtakiwi mle vitu kama hivi, hamkukaa katika busati wala nyumbani mlikuwa hamwafungui vyombo vyenu, ma TV yenu, mnaangalia vitu vya ovyo ovyo tu, hamkuangalia busati.
Ala alhabibi Muhammad.
Alafu mwataka maji leo? Hakuna maji leo hapa. Mwataka vinyweo vya huko? Hamna. Mwataka matunda ya huko? Hakuna matunda ya huko. Matunda mazuri ya peponi ukilichukua ukilila lina ladha nzuri, na ukila huna wasiwasi kwamba ndani hakuna funza humo. Kwa hiyo hizi ni elimu zote zetu, tuzisomeni, na haya ni mambo yetu tuyafanyeni, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu aturuzuku tufike mpaka mwaka kesho insha Allah taala. Mungu atupe umri mrefu na atupe siha, yani uzima na afya kamili, tuje tuone raha kama hizi mwakani za busati la Mtoro, na insha Allah tutaendelea kubadilisha vionjo vya aina mbalimbali kama mnavyoona, mpaka mashekhe kutoka Kenya tumewaleta hii katika kuu, na mwakani inshallah labda Uganda, labda tutakapopata, nami nitajitahidi hata watu kutoka Morocco nitawaleta. Sheikh Hassan nikumbushe inshallah Mungu akitujalia tuwalete wanazuoni kule waje waingie katika busati,
Allah. Takbir.
katika kufanya tausia, kulipanua hili busati la Mtoro. Busati la Mtoro ni nguzo imara, ni muhimili mkubwa wa Uislamu katika Tanzania kwa sasa.
Allahu akbar.
Nawashukuru kina Sheikh Abbas Ramadhani, nawashukuru kina Sheikh Athman Zuberi, Sheikh Athmani naibu Imam, Sheikh Abdallah Mudhiri. Nawashukuru wote walioshughulika na swala hili la kufanya busati liwepo. Ningezungumza sana leo kwa sababu ndio siku yangu, natakiwa nizungumze mpaka adhana, lakini leo nina jambo jingine kule BAKWATA na nina wageni kule wamekuja wanasubiri. Mniwie radhi na mnikubalie maneno yangu niliyozungumza yanatosha.
Asante.
Tushikamane na wasia nilioutoa, tuendelee kuwathamini mashekhe, tusiwadharau mashekhe, ndio wanatuletea raha hizi kama mnavyoona. Ikiwa sisi wenzetu wanatukuza sana mashekhe kule nje, nyinyi kwa nini tusiwe na ile silika ya kutukuza mashekhe? Tusione tu mashekhe hawa kina Sheikh Athmani Chizenga hawa kina Athman Zuberi hawa kina Sheikh Abbas kama watu wa kawaida. Hapana, hawezi kuwa watu wa kawaida.
Allahu akbar.
Mwanachuoni ni mwanachuoni tu, hawezi kuwa mtu wa kawaida.
Alhamdulillah.
Imeeleweka? Mtu akiweza kueleza neno la Mungu hawezi kuwa mtu wa kawaida.
Allahu akbar.
Lazima tumheshimu mtu yule. Mtume mwenyewe amejenga mazingira ya kuheshimiwa. Al-ulama warathatul anbiya. Neno hilo tu warathatul anbiya haikutoshi. Mtume hajasema watu wengine kwamba wao ni warathatul anbiya, amesema al-ulama warathatul anbiya. Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Kuna hadithi nyingi zimekuja katika kuwaeleza wanawazuoni, na wanawazuoni wanapata shida na matatizo kwa sababu mitume wamepata shida na matatizo. Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi, Sheikhul ambaye huyu ni Imamu al-Madhhabi, yeye sio Sheikhul Madhhabi, yeye ni Imamu al-Madhhabi. Sheikhul Madhhabi ni Yahya bin Sharaf an-Nawawi, yeye ndio Sheikhul Madhhabi.
Oh, mashaallah.
Lakini Imamu Muhammad bin Idris al-Shafi'i yeye ni Imamu al-Madhhabi. Kwa hiyo alipata matatizo ya hasadi hasadi na fitina fitina,
Za binadamu.
akasukumiwa watu, akimaliza darasa zake kama hizi darasa za Mtoro, kisha watu wametoka, yeye alikuwa hatoki, anabaki anapumzika kidogo, kaja kikosi kamuingilia cha Waislamu, wakampiga vijana mpaka akapata maradhi. Imamu Yahya Muhammad bin Idris ash-Shafi'i. Angalia, Waislamu hawezi kuwa namna hiyo. Waislamu ikiwa Mtume za sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Wewe huwezi kukaa ukatukanana na Muislamu mwenzako. Mtume anasema ni waasi, na asikwambii kupigana naye, anasema ni ukafiri hasa, unakuwa kafiri, yani wewe ni kafiri. Sasa wanazuoni wanatakiwa kulindwa hawa. Mwezi kama huu wanatakiwa watu wenye kujiweza wawape chochote Sheikh.
Mimi msinipe, lakini wapeni wa walimu wangu.
Alhamdulillah. Mashaallah, mzee umetufurahisha leo.
Mheshimiwa balozi huko hapa nasikiliza. Naam Sheikh, atakuwa kupewa hawa hana jambo zaidi ya elimu.
Naam, mashaallah.
Wana kitu gani hawa zaidi ya elimu? Hawana, wanatakiwa wapewe Sheikh. Mashamba yao na makonde yao na viwanda vyao ni nyinyi.
Mashaallah.
Natakiwa mwape jamani, mfano makubwa sana. Akapigwa Imam Shafi akaugua sana. Anasema labda ni maradhi alimpelekea akapata bawasiri. Bawasiri mbaya kiasi cha kwamba alikuwa anafunga suruali yake chini hivi anaifunga kwa sababu ya, mnajua bawasiri tunaja kuzungumza kwa mtu mkubwa kama huyu. Lakini pamoja na kuumwa kwake amepanda punda, anafika mahala anasimamishwa na mu'min, anaulizwa maswali, anakubali kusimama afu anajibu, naye ameumwa, anaumwa, anajibu masala mpaka anamtosheleza yule bwana, kisha anaondoka.
Allahu akbar.
Allah. Lakini
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
tupendane mashekhe, tusifanyiane uadui, tujenge, tupendane, tuingie peponi hali ya kuwa na mapenzi makubwa.
Allahu akbar. Amin. Allah nashukuru. Alhamdulillah. Usia mkubwa mzee leo.
Naam. Hata Imam Shafi alipoombewa dua na mwenzake, Mwenyezi Mungu tunakuomba muue Imam Shafi na sisi tutokezee, ushekhe wetu hauonekani kwa sababu yake yeye bwana.
Dua.
Mwenyezi Mungu muulie mbali, afe mapema na sisi tubakie, tuendelee na sisi kuonekana naye. Naam. Mtu mmoja ikamuuma hivi, kama hivi nyinyi mlijai kwenye busati, atokee mtu aseme, afu achomoke mtu mmoja ndiye akamwambie Imam Shafi, kaa vizuri, unaambiwa hivi na hivi na hivi na mwanachuoni mwenzi wako, na yuko kitandani anaumwa maradhi ya kifo chake.
Mambo yametoka mbali. Dunia inatisha sana.
Akasema maneno sawa, tamanna nnasu an amut fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biawad. Wametamani watu wengi nife, lakini nikifa hiyo njia ya kufa siko peke yangu, hata huyo anayeniombea naye atakuja. Akafa Imam Shafi, akazikwa. Wale kwenda Masri mnafahamu pale alipozikwa Imam Shafi. Lakini baada ya siku 19 tangu kuzikwa kwake, akafa yule aliyekuwa anamuombea dua mbaya. Sababu Imam Shafi alikuwa ni mujabu dawa, akiomba dua hairudi nyuma, na wala hakumuomba yeye, hakusema Mwenyezi Mungu muue yule. Yeye amesema tu watu wengi wanatamani nife, lakini nikifa siko peke yangu katika njia hiyo. Hawa wanaoniombea nao wana muda tu, lakini watakuja, tutaungana, tutakuwa wote barzakhi. Tujenge mapenzi, tupendane mashehe, tupendane waalimu, tupendane Waislamu, tuwe pamoja na tuwapende mashehe zetu. Baada ya kuzungumza hayo, niseme wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, asante sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali. Naomba nitoe taarifa, darasa linaendelea, tutulie hapo hapo. Tunaomba baadhi ya viongozi wamsindikize Mheshimiwa Mufti anakwenda, lakini tulia kidogo Sheikh Athman.
Sharifu nakuacha.
Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mufti utuwie radhi, kama mfano mimi kijana wako sitoweza kusimama, niko live. Kwa heshima nilitakiwa nikusindikize, naomba uniruhusu nibakie hapa kuendesha hili, na tutakuwa naye Sheikh Abdul Latif pamoja na Sheikh Athman Khamisi, wote wawili wapamalize kumalizia kipindi, lakini kwa utaratibu wa kipindi cha Busati tunaingia kwenye maswali kwa sababu ya muda kututupa mkono. Tunaondoka katika section ya speech ambayo tayari imeshamalizwa. Msindikize Mheshimiwa Mufti. Naomba sote tutulie. Mzee, tunaomba tukuruhusu kwa heshima na taadhima. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Naam. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, tunaomba tusogee mbele. Tuna maswali kuhusiana na zakatul fitri ambayo iko mbele yetu, ndugu mtazamaji.
Nzima ZBC2 Wema unaoendelea na wewe tangu Ramadhani inaanza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na wewe ambao unatazama kupitia Dua TV, wewe ambaye upo nje ya taifa la Tanzania.
Mheshimiwa Mufti ndio anaondoka hivi sasa kwa uzuri mkubwa.
Mufti pia amekushukuru kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao kila siku umeweza kuwa mtu imara. Baada ya mufti kuondoka, tutaendelea hapa kusikia maswali mawili matatu kuhusiana na zakatul fitri. Hii ni katika kuhakikisha tunalifunga busati kwa unyonge kabisa kama ambavyo mufti amesema. Hope yetu kuwa umeweza kufaidika, umeweza kupata elimu. Lakini kwa sasa nikupeleke moja kwa moja kuungana na mwongozaji wa kipindi hiki Sheikh Abbas Ramadhani Abbas. Yeye anaendelea kutupitisha, na sasa ni muda wa maswali kwa watu kuhusiana na zakatul fitri. Na kwa sasa tumrudishie Sheikh Abbas ili aweze kuendelea na kuiongoza shughuli. Na wewe kama una swali kuhusiana na zakatul fitri unaweza ukauliza kupitia Dua TV TZ. Andika Dua TV TZ, unaweza ukaandika maswali hayo. Na hapa wanamsindikiza mufti na wanampa mikono, wengi wanamshukuru. Na kwa sasa hivi moja kwa moja nikupeleke kwa imamu wa masjidi hii, tuendelee kufuatilia matangazo haya. Karibu.
Kuna maswali hivi sasa, wakati wa kutoa spichi umekwisha kwa mujibu wa ratiba ya kuendesha kipindi cha Busati. Panatakiwa hivi sasa ni kipindi cha maswali tu, ambapo labda tuanze na swali la kwanza kumwomba Sheikh Abdul Latif, atamuuliza maswali matatu na Sheikh Athmani Khamis atajibu maswali matatu ili muda uwe umeshamalizika. Hivyo basi, kabla ya swali la kwanza tumuulize Sheikh Abdul Latif, nini umuhimu wa kutoa zakatul fitri? Je, zakatul fitri ni wajibu au sunna au fardhi ain au fardhi kifaya? Ili watazamaji watusikie wafahamu umuhimu wa zakatul fitri. Falitafadhal Sheikh Abdul Latif.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kwanza kabla sijajibu suala, nitueleze taarifu ya zakatul fitri ni kitu gani, alafu ndo tuje katika kujibu mubashara. Zakatul fitri hizi zote imefunga na kitu kimoja ambao ni sadaka. Sadaka, kuna sadaka fulani hii iliyokusudiwa hapa hubadilika ikawa ni zakatul fitri, na kuna sadaka ambayo ikifika wakati wake, ile Mtume alipoambiwa khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakihim, hapa ishabadilika ishakuwa zakatul mali. Lakini mama ni sadaka, na sadaka ina taarifu nyingi. Kumwangalia mwenzako kwa uteshi ni sadaka, kumsaidia mtu ni sadaka, kuondosha uchafu ni sadaka, kuzungumza maneno mazuri ni sadaka. Taarifu ya sadaka ni nyingi, lakini hapa suala lilokuja ni kuhusu zakatul fitri, ni sunna ama ni wajib? Zakatul fitri ni wajib. Katika Sahihain Ibn Umar asema, Mtume asema faradha Rasulullahi zakatal fitri saa min sha'irin wa saa min tamrin mpaka akhir alhadith. Hii ni wajib kwa kila Muislamu, muungwana, abdan, hurrun, abdan, saghirin, kabirin, wote ni lazima watoe zakatul fitri. Na hii yampasa kwa kila mtu ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa chakula cha siku hiyo na cha kuzidi. Ikiwa huna chakula cha kuzidi, basi zakatul fitri haikupasi. Lakini ikiwa unacho chakula cha kuzidi siku yako, basi ni lazima utoe zakatul fitri. Na zakatul fitri ulama wamekhtalifiana, wengine wamesema waweza kutoa zakatul fitri kutoka Ramadhani ya kwanza, lakini wamependekeza ulama wengi kuwa zakatul fitri nzuri na bora zaidi ni kutoa kabla ya imamu kuteremka katika mimbar, yani kabla salati al-Eid, kutoka ule usiku wa kuangalia mwezi mathalan kama leo mpaka siku ya pili baada sala, yani imamu akishateremka katika mimbar, basi hapo huwa zakatul fitri imeisha. Baada ya hapo ukitoa itakuwa ni sadaka ya kawaida.
Mashaallah. Alhamdulillah, tumepata kufahamu Je, tunatakiwa patolewe kitu gani
Naam.
hiyo zakatul fitr?
Zakatul fitri, hadithi iliyokuja, nasi iliyokuja ni kutolewa chakula, ni shair, ni tende. Ulama wameeleza ni kile chakula ambao chatumika katika ile sehemu. Taban katika huku kwetu chakula kinachotumika sana ni mchele. Wajib iliyokuja katika nasi ni chakula, ndio madhhab Imamu Shafi na wengine wamesema ni chakula, isipokuwa Imamu Hanafi ambao hii walichukua kwa Saidina Umar, Muadh bin Jabal, Umar bin Abdul Aziz katika tabiina, hao walipendekeza kutoa pesa kwa sababu wasema kulingana na hali ya sahihi watu wahitaji zaidi pesa kuliko chakula. Mfano siku ya Eid, hikma ama moja malengo ya kutolewa zakatul fitri kwa masakini na fuqara, ili wao siku ya Eid wapate kufurahi wao na familia yao. Sasa ukiwa utawapa chakula mathala mtele, mwingine mpe mtele, mwingine mpe mtele, kitamaka gunia kilo 50, hana kitoweo, hana chochote, watoto pengine hata nguo za Eid hawana. Ndio akapendekeza Imam Abu Hanifa kuwa kutoa pesa kulingana na wakati halia ni vizuri, kwa sababu utakapompa pesa basi atajua mwenyewe atafanya kitu gani. Huyu amempa mtele, huyu amempa pesa, zile pesa zitamsaidia katika kufurahi na familia yao, watoto wao kuwanunulia nguo za Eid na chakula. Kuna ulama madhhabu mengine wamesema ni kilo 3 kupungua kidogo, wengine kilo 2.5, ala hasab. Lakini wewe tukua tu kipimo ambacho cha uhakika, utachukua ule mchele mikono miwili uijaze mara 4, ndio wamekisia hii takriban itakuwa kama kilo 3 ama kilo 3 kupungua kitu kidogo. Sasa wewe usichukue kilo 3 wala kilo 2, wewe chukua kwa mkono miwili. Hii ndio imekuja nasi. Chukua kwa mikono miwili uweke, uchukue tena mara 4. Ukitimiza hiyo ndio itakuwa. Na ikiwa na kwa madhhab ya Abu Hanifa ni kilo 3 na zaidi, kwa madhhab mengine ni chini ya kilo 3. Lakini ikiwa wewe utatoa pesa, utoe kwa madhhab ya Imam Hanifa, usitoe pesa ukafuata madhhab ya Imam Shafi, sababu Imam Shafi kwake ni chakula. Ikiwa utafuata madhhab Abu Hanifa, basi toa kiwango cha pesa kulingana na zile kilo zake. Na chakula ambao ulama wamesema si chakula wewe utoe local ama mtele huu wa kawaida wa rahisi, la, toa chakula kile kizuri, mchele ule mzuri, na maskini na wao wafurahi, kwa sababu zakatul fitri hii ni hadafu yake nini, lengo lake nini kuwekwa? Hii ni tathhir, ni kutwahirisha hizi saumu zetu, kwa sababu saumu zetu, zakatul mali ni kutwahirisha yale mali, na zakatul fitri ni kutwahirisha saumu zetu. Saumu zetu zina matatizo, tumesengenya, tumesema urongo, tumefanya hili, mambo mingi madogo madogo katika yale ambayo kwamba yuftirna saim, urongo, kusengenya, kutia fitna, arafa, mambo mingi. Sasa hii zakatul fitri tumeletewa ndo itwahirishe, isafishe zile doa doa machafu yale ama mapungufu yaliokuwa katika saum. Pili, ulama wasema hii saum ni muallaqun baina samai wal ardh, haiko ardhini, haiko mbinguni. Kitu gani itainua? Ni zakatul fitri. Ukitoa zakatul fitri, basi hii saumu moja kwa moja itaenda ni tahara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah, liko swali ambalo kidogo linawababaisha watu kwa watoto wetu, niwaite kwa lugha ya heshima, watoto wetu ambao wanatusaidia kazi majumbani. Mungu awabariki hawa sasa ambao tumewaajiri sisi kinyumbani, na mshahara unamlipa huyu mshahara kwa sababu unamlipa mshahara. Je, huyu unamtolea zakatul fitri?
Huyu kuna ikhtilafu almadhahib, lakini kauli ambayo kwamba ina nguvu, yeye yuko katika nini yako, katika masulia yako, lazima umlipie. Hawa wafanyikazi wa nyumbani katika sheria lazima umlipie zakatul fitri.
Sheikh Athman, iko spika nyingine hiyo iko nayo tu.
Liko jambo linawatatiza watu katika zakatul fitri. Mtu amefariki ndani ya Ramadhani. Kwanza wanauliza aliyofariki ndani ya Ramadhani kabla hajamaliza Ramadhani, je, unaweza kumlipia saumu alizoziacha? Yani marehemu, kuna watu wengi wamefariki, watu wengi sana. Ikiwa shekhe wako babako Sheikh Ali amefariki ndani ya Ramadhani, pole sana, aliujaza moyo wako fiqh hiyo. Sasa mtu aliyefariki ndani ya Ramadhani, je, analipiwa zile saumu? Na kama akishakuwa analipiwa, je, anatolewa zakatul fitri maiti aliyofariki? Fale tafadhal Sheikh Athman.
Alhamdulillahi almaula almawjud wassalatu wassalamu ala khairi maulud Sayyidina Muhammadin sahibi alkarami waljud wa ba'd. Kabla ya kujibu swala hili, na nishati yangu Sheikh Abbas kaipunguza maskini baada ya kutaja habari za kuniumiza umiza kidogo, lakini ndio kadari ya Mungu na Mungu amsamehe mzee wetu.
Nilivyomtaja mzee
Kabla ya jawabu ya swali hili, binadamu kama itakavyokuwa haiwezekani akapendwa na kila mtu, kama itakavyokuwa, awe atakavyokuwa. Na utaona ajabu, hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupendwa na wote. Mwenyezi Mungu pia hapendwi na wote. Tanielewa baadaye ninachokikusudia. Sasa hao wasiokupenda unaowajua na usiowajua, kazi yao ni kuratibu, kupanga mabaya dhidi yako, iwe ni ya maneno au ya vitendo. Lakini wale wabaya wako kazi yao ni hiyo. Muda mfupi uliopita hapa ameondoka mzee wetu sisi, kiongozi wetu sisi, Samaha Mufti. Yule ni mzee wetu na sisi tunafanya kazi chini yake. Sisi ni wanafunzi wake, wasaidizi wake, ndiyo timu yake sisi. Ninajua liko jambo katika elimu linaitwa sabqu lisan. Sabqu al-lisan ni kutanguliwa ulimi, yani unakusudia kusema kingine lakini kikatoka kwenye ulimi kitu kingine.
Lisan.
Nasema hili na nilipenda niseme mwenyewe akiwepo, kwa sababu yeye ni mpenzi wetu sisi, na sisi kazi yetu ni kumhami kwa hao wasiomtaka na kumpenda. Sisi tutamtetea muda wote wa uhai wetu inshallah. Kauli yake ya mwisho alipokuwa sasa ndio anaingia kulifunga busati, mwanzo kabisa alisema leo tupo siku ya 9 wa 20 Ramadhani. Kisha akaongeza jambo akasema yaumu shaka, yaumu shaka. Wanaosoma soma fiqhi wako wengi wanajua siku ya mwezi 29 sio yaumu shaka. Yaumu shaka ni yaumu 30, yani kesho ndio yaumu shaka kwa mujibu wa fiqhi yote. Ni yaumu shaka kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya mwezi 30 ndiyo iko shaka, pengine ikawa Ramadhani inaendelea na pengine ikawa Idi imeingia, na ndiyo shaka yenyewe. Nimeanza na hili, msimtukane mufti wetu kwa kineno hichi, msende kumtukana kwa sababu ya kineno hichi. Hii ni sabkul lisan, msimfikirie mufti wetu hajui habari hii, hii anaijua kutushinda sisi. Lakini kuna watu kwenye mitandao unaona mufti hapa kasi.
Tulia, tulia kidogo.
Naam,
Kuna binadamu wa kwanza, Mwenyezi Mungu na sisi tunaoendesha hiki kipindi azichunge ndimi zetu.
ndio. Amin,
Wallahi mimi naomba dua maalum nikikaa hapa, Mwenyezi Mungu achunge ulimi kwa hao wanaoendesha na sisi tunaoendesha, kwa sababu kila binadamu hakosi mahasidi.
amin, amin. Sana
Unaona, sasa kuna mtu hataki kuangalia mema yako yoyote unayoyafanya, anasubiri lini ujikwae kwenye busati aende nalo yule, atakukwambieni yule.
uteleze.
Kwa hiyo na sisi na nyinyi wasikilizaji wa busati na mnaotazama, tuombeni Mungu mambo hapa kuyaendesha, msifikiri kwa ujanja wetu. Mimi kama Abasi unakaa hapa, mnaiona hii kamera, wakati wanani train, mimi niko trained na kutangaza hivi, wamenifundisha, msifikiri nitoka tu na mambo yangu ya udarueshi iwe nikakalia. Wamenielekeza namna ya kukaa, kuzungumza, hii ninavyofanya mikono hivi, wamenitrain, yani walinipeleka kule kidogo.
Sababu hakuna jambo mtu unafunga tu unalifanya, utaharibu lazima. Sauti kupandisha, kushuka. Zamani nilikuwa nikiaga kipindi nainuka haraka, nikamwambia unatakiwa wewe ndio mtu wa mwisho kukaa. Practically wamenifundisha na wakanielekeza hiki kitu nataka kukwambia. Unapozungumza unazungumza na kamera, uzungumze na hawa. Wamenitrain ofisini. Ile kamera ndio unazungumza na watu karibuni milioni 10. Sasa we kila siku uamke uzungumze na watu milioni 10 na huu ulimi siku 30 au 29, inahitajika dua kweli. Ndio malengo yangu. Kwa hiyo binadamu yeyote linaweza likamtoka neno kwa bahati mbaya, kwa uchofu, kwa nini? Kwa hiyo insha Allah Sheikh Athmani katika njia ya adabu ya ishma, na wewe pia utakugeukia. Niulize kwa nini? Bora tuwawahi hapa hapa live. Niulize kwa nini? Siku hizi jifanya sheta na mkosoa mufti na yeye. Kwa hiyo yaweke katika misingi ya adabu na ishma. Tunajuana, narudia tena, tunajuana. Watu msubiri mtu akosee tu aliteleze. Insha Allah iwe kheri, iwe kheri, iwe kheri.
Kwa bahati nzuri, alhamdulillah, annani lastu ubali, mimi sijali kabisa atakayesema atakayefanya, mimi sijali. Muda wa kuwa nasema haki sijali. Na kuna msiba mmoja Sheikh Abbas, kuna watu katika mitandao humo wanaita nini, wanajua hawa wanaita kucomment. Kuna watu hao wanao comment, ukishughulika nao husomi tena.
Wanakutia wazimu.
Wao kazi yao ni kukusahihisha, kazi yao ni kukutukana, na wanaokutukana wala hamuonani wala hamjuani. Ukiamua kufanya nao hiwaru watu wale, unaweza kuwa unashindana na majununi hasa, maana humuoni, humjui, pengine hatari kabisa. Kwa hivyo mimi sishughuliki na wale, lengo langu ni kuambia mufti hajakosea kabisa.
Mashaallah.
Kwa hivyo walojiandaa kuweka comment, mufti kasema ile 9 20 ndio yaumu shaka, wakati ni yaumu 30. Haja yangu ni kumswafisha, hakukosea.
Mashaallah.
Inaitwa sabku
Lisan.
Lisan
lisani, ulimi tu binadamu. Msende kututukania mufti, nyie na sie tushirikiane kumheshimu.
ala al-habibi Muhammad.
Hilo ndo lengo langu.
Allahumma salli wa sallim.
Ama mie watakaopenda anamsahihisha mufti, semeni mpendalo, inshallah tutakutana siku ya mkunazi pale, tutakutana na tutalipana kheri hizo. Mimi sijali, kila mwenye kunisema namruhusu aseme atakalo. Nilitaka kuanza hivyo bwana.
Yani ujenge heshima yake mufti.
Lazima tumuheshimu mufti, lazima. Na wale mno comment huko jitijueni kama mufti ya kukosa.
Mashaallah.
Sabku lisan. Hata we unaweza kusudia kusema kitumbua ukasema bagia, ni binadamu, unafahamu.
Na ndio Sheikh Athman, siku moja nilikuwa naswali msikiti wa Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Siwezi kutaja lakini sasa ni imamu gani, lakini imamu mkubwa sana akachanganya inna anzalna inna lilmuttaqina mafaza na
Nilikuwepo Shuraim, nilikuwa pamoja.
tulikuwa pamoja. Imamu mkubwa, mimi nikachanganya, kachanganya aya za Qur'ani, tena mabingwa wa usomaji. Baadaye watu wa nyuma yake wakamsaisha, akachanganya tena. Nikasema nikaa nasema imamu hajapewa mzigo nini? Hajalipwa mshahara. Hata huyo kumbe inatokea.
Sasa nikilijibu swala lililoulizwa hapa, kheri zote atakazozifanya aliye hai kwa kumfanyia kheri hizo aliyekufa, kheri hizo zitafika, ikiwa ni pamoja na kumhijia, ni pamoja na kumfungia saumu yake, kutoa sadaka kwa ajili yake, kheri zote zinafika na imethubutu katika nususi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Endelea Sheikh. Mashaallah.
Wallahu a'lam.
Ushamaliza?
Ndio tayari inafika swali.
Kuna swali huko jamani, zakatul fitri. Kuna watu wanatoa fatwa za kijinga sana huko, hazina mashiko ya kielimu pembeni.
Naam.
Naam, swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Mustafa Songoro, mwanafunzi wenu.
Maarufu na wanafunzi wako pia Marekani na wewe. Speaker hili. Njoo kwa Sheikh Mustafa. Na wewe pia ni muhadhiri mkubwa bwana katika mitandao, kaishi nchi nyingi duniani. Mwenyezi Mungu amjaze kila khair. Ana wanafunzi huko Amerika, South Africa, wapi sijui Italy, wapi. Karibu Sheikh Mustafa Songoro.
Waheshimiwa mashekhe, nina maulizo mengi nimeulizwa. Marekani, Australia na Canada Wanasema hawampati maskini wa kumpa zakatul fitri.
Fitri. Mimi nipo. So watume tu. Mimi nitatoa account namba yangu, twende.
No. Mashekh zangu walikuwa wanauliza kama inaruhusu pesa za zakatul fitri zifanyiwe transfer, na mimi katika kuwachokoza niliwaomba waniletee mimi, halafu mimi huku nitatoa. Mnaweza kuwa nimekosea kwa hilo. Allah kuhifadhini.
Imeingia sana hilo jambo, ni swali muhimu sana. Asante sana Sheikh, kwamba watu wanaotuma pesa zile kwamba watu watolee zakatul fitri baada ya kuona, na hasa wangenitilia mimi. Endelea Sheikh.
Tafadhali.
Kwa hakika zaka huwa haihamishwi kwenye mji wa mtoaji wa zaka ila kwa dharura.
Ndugu mtazamaji unaotazama na katika mtandao kupitia YouTube yetu Dua TV, hii ni sehemu muhimu sana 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 inawatatiza watu wa nchi mbalimbali duniani. Hii pointi inazungumzwa kuhusiana na zakatul fitri. Ukiacha maskhara mbali, seriousness, isikilize sheria inavyosema. Fanya tafadhali.
La yajuzu naqlu zakati min baladi almuzakki idha kana almuhtajina fiha, ikiwa wale wanaostahili kupewa zaka wamo kwenye mji wa mtoaji zaka, zaka haifai kuhamishiwa mji mwingine.
Nahitajika kule.
Yani wanaopaswa kutoa kama wako Dar es Salaam, usihamishe zaka kuipeleka Arusha, ni riziki yao hawa waliopo katika mji wa Dar es Salaam.
Nahitajika kule kwa mufti sana.
Ikiwa hawapo, umeshafunguka mlango wa jawazi ya kuhamisha, kwa sababu wahitaji kama kwenye mji ule hawapo, basi ruhusa ya kuhamishia mji mwingine ndiyo hapo itakapofunguka. Wa ila kama wanaopaswa kupewa wapo kwenye mji ule ule, hairuhusiwi kuhamishwa mji mwingine biitifaki ulama, haihamishwi namna kama hiyo. Kwa hiyo hawa watu wa Canada, Italy na wapi, Al-Akhi Al-Fadhil Sheikh Songoro, waambie inajuzu wahamishe hiyo zaka, waihamishie mji mwingine, na kama huo mji itakuwa Tanzania famimbabi aula, na hasa ikiwa Dar es Salaam famimbabi aula, na ikiwa hapa Mtoro ndio famimbabi aula zaidi.
Nipewe mimi sema.
Haya, kheri, mletee Sheikh Abbas kwa sababu mtu mwadilifu.
Sasa si ndo maneno haya yamenyoka.
Jambo jingine Sheikh hapa nilitaka niliseme kidogo, amelijibu vizuri Al-Akhi Al-Fadhil wal Ustadh Al-Kamil juu ya kipimo kile cha zaka, kwa maana ya arba'u hafanatin, ile kupima vigao, kupima vigawanyo, na lengo ni kupata zile swaa, ile swaa, upime vigao vinne kwa maana ya mikono miwili uiunganishe. Hapa tuzindukane jamanini, mkono unaotakiwa kuunganishwa na mwingine uwe ni kafu rajulin mu'tadil, lazima kiwe ni kiganja cha mtu wa kawaida. Hivi viganja ni tofauti, isije kuwa kiganja chako wewe, naogopa kufanya mfano wa mtu hapa, kiganja cha mtu ni kama kikombe cha kahawa, akasema na mie nitapima hapo, huyo haitimii hata akapima viganja sita. Ikiwa akigundua kiganja chake kidogo, la atafute kiganja cha mtu wa sawa, mtu wa kawaida ndio kitazingatiwa cha kiganja chake. Almuhimu ni kutimia pishi moja ya chakula ndio itolewe. Ikiwa kipimio cha pishi, alhamdulillah, yako maeneo hapa duniani, na moja nalitaja Sheikh Abbas ni Pemba. Pemba hadi leo kipo chombo, chombo hasa kinaitwa pishi. Ukifika Pemba utasema hii ndio pishi
Mimi ninacho amekiacha marehemu mzee wangu.
sahihi.
Wanataka kukiona naweza kuwaonesha.
Basi kazi imekwisha, mtakwenda Abbasia mtapewa chombo.
Ni tena leo darasa la leo nilitaka nije nalo ni pishi.
Naam. Sasa hukuleta ulete, kwa sababu watu wengi hawajui pishi.
Nimesahau Sheikh, mambo mengi.
Anaweza akapima mtu hicho kiganja chake chenyewe atapata nafuu sana we. Kiganja akifiki hata robo pishi atasema nishapima mimi. La, uwe mkono bwana. Mkono hasau kama ungekuwa unakula wali kwenye sahani, ni kile kiganja kikiingia kwenye sahani mtu anajua naam, hapa kapita mtu hapa. Basi kiwe ni kiganja, kisiwe kijikiganja. Nilitaka kuchangia hilo jambo kidogo kwa ajili ya kuto kuambia mkapime viganja vyenu ni tofauti. Utajikuta umetoa zakatul fitri kumbe haikutimia kwa sababu ya kiganja chako kidogo. Wallahu waliyu tawfik.
Waliokuwa jela, ambao wamefunga, ambao wamefungwa na wamefunga, ambao wamefungwa, yani watu waliokuwa jela na wamefunga, Lakini wana vijibiashara vyao huko nje waliviacha, lakini wako wanatumikia kifungo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbal Alamin. Wanatoaje zakatul fitri yao?
Watatoa abra alwasail, kama kuna wasail al-ittisalat zinazoweza kuwaunganisha wao na walioacha huku nyumbani kuchunga mali zao, watatoa maagizo. Ikiwa upo gerezani, bila shaka mali yako si ipo chini ya usimamizi wa watu huku, au haiwezekani kuwa uliacha tu barabarani mali yako.
Ndio. Ndio.
Mali ilikaa kwenye mikono ya mtu baada ya wewe kwenda kwenye hayo matatizo ambapo kwamba Mwenyezi Mungu akuondoshe kwenye hizo shida. Sasa hawa uliowaacha wasimamie hiyo mali yako, ikiwa kuna wasila wa mawasiliano kati yako na wasimamizi wa mali yako, na inatosha hizo swaa, kama ni zakatul mali ni swabu zimefika, wasiliana nao ili watoe kwa ajili yako wewe. Na huo ni katika mlango wa taukili, ni mlango wa taukili, yani kuwakilisha. Hata zakatul mali, Sheikh Abbas, kuna watu kawataja Mwenyezi Mungu wanaitwa amiluna alaiha wal amiluna amilina alaiha, ni wale watumishi. Kuwepo watumishi wa zaka haina maana kama yule mwenye mali yake haruhusiwi kutoa mwenyewe, maadama anajua kiwango, anajua wapewaji, anajua hududi, shuruti na arkani za kutoa, anaweza akatoa mwenyewe na sheria haina ugomvi naye. Sasa kwa kuwa si wote wenye kujua, ndio kipo kitu kinaitwa amilina alaiha. Hawa wamewakilishwa kwenda kutoa kwa wale wanaostahiki. Kwa hivyo aliye gerezani tunamwombea Mungu amtoe kwenye taabu kama hizo, na ana watu wanasimamia mali yake, na zile swaa za zakatu alfitri katimiza, awasiliane na watu wake wanaosimamia mali yake, halafu atatoa na Mungu atamuhisabu ametoa na atamkubalia zakatul fitri yake. Wallahu a'lam.
Haya, swali, nataka kufunga kipindi. Kuna swali, tunakwenda kwenye zakatul fitri. Kuna swali kwenye mtandao hapo? Haya. Sheikh, kuna wageni wametoka nchi mbalimbali wamekuja kufungia Ramadhani hapa. Familia kaiacha huko. Anatoaje zakatul fitri kwa kiwango cha bei ya mchele ya kule kwake walipotoka Abu Dhabi, Dubai, au anatoa kwa kiwango cha hapa? Mtu mgeni ambaye yuko hapa na anafungia hapa anatoaje zakatul fitri? Ambao wako wameshauliza majumbani, sisi tumeamua kuja kufungia hapa Tanzania, zakatul fitri yetu tunatoaje? Sheikh Abdul Latif.
Yategemea ni madhhabi gani. Wewe ukiwa na madhhabi yote, hata ukiwa uko mahali popote, yaangaliwa ile madhhabi yako. Mathalan ikiwa uko hapo ni Imam mathalan Abu Hanifa, utafuata madhhabi yako, isipokuwa kuna masala fulani ndio utakhalifu madhhab. Mathalan katika tawafu na kwingineko, mwanamke akikugusa madhhab Imam Shafi lazima ukatawadhi, lakini pale ulama wasema utabadilisha madhhab kwa sababu huwezi kutoka kwenda kutawadhi ukaanza tena kulingana na ile izdiham na ile mahali yako, mambo fulani ambapo kwamba utabadilisha madhhab. Lakini masala zakatul fitri Sheikh Uthman atachangia zaidi, ni yale madhhabi yako popote ulipo. Ukiwa uko hapa utatoa kulingana na ile madhhabi yako.
Aha, okay. Kwa hiyo ile familia ambayo iko kule, je, unaweza ukawaambia kwamba toeni pesa kwenye akaunti yangu fulani, toa huko huko, au lazima utoe katika mji ambao umefungia somo? Tafadhali.
Majawabu.
Ndio mambo Sheikh Athman, ndio mambo yanayotatiza watu haya.
Naam, mimi nakumbuka athar ya Mama Hafsa bint Umar radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, aliwahi kusema na namnukuu, anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na athari haianzi na kana, inaanza na ma. Ma kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha khuyira baina amrayni illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun ithma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichagulishwa vitu viwili, hebu chagua hiki na hiki. Maisha yote Mtume alikuwa anachagua chepesi, muda wa kuwa kile chepesi si dhambi. Ikiwa lile la uwepesi si dhambi, ndo anachagua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Waislamu kazi yao ya ibada inachunga uwepesi. Allah anasema yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra ma ja'ala Allahu alaykum fi ad-dini Min haraj, hakuna uzito, hakuna uzito. Aliyesafiri kutoka Australia amekuja hapa, kwa hivyo umefika wakati wa kutoa zakatul fitri, yuko hapa, au amefika hapa na saumu yake, au sio? Basi akifika hapa hukumu yake ni hukumu ya hapa, atasikiliza mwenendo wa mambo ya mwezi kwa maslahi ya huku, maana yeye amekuwa ni hukumu ya mtu wa hapa. Kwa hivyo na zakatul fitri atasikiliza hapa, atatoa kile kima cha hapa. Ama idha hamalatuhu taqwa, ukimbeba ucha Mungu akaona nikitoa hapa nakuwa nimetoa kidogo sana kuliko kama ambavyo ningetoa kule kwetu. Pengine angelikuwa Australia ingetoa dola 800 kwa hiyo swaa, akitoa hapa atatoa 2500. Basi nitakuwa sijatoa kingi, na anataka atoe kingi, anaweza kuagiza ikatolewa kule, na hasa kama kilichomfanya afanye hayo ni takwa. Ama biljawab aljumla, muda wa kuwa yuko hapa atachukua ahkami za hapa hakika. Wallahu waliyu tawfik.
Alhamdulillah, darasa pana sana na muda umetupa mkono. Insha Allah, tangazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasi tunamshukuru, shukurani zilizotolewa na Mheshimiwa Mufti kuweza kutuwezesha kukamilisha darasa hili mpaka siku ya leo. Kama taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Mufti na pamoja na wasimamizi wa Busati wenzangu, ni washukuru viongozi wenzangu wa msikiti wa Mtoro na maimamu na maamuma wote wa msikiti wa Mtoro pamoja na majirani. Lakini ndugu mtazamaji, kwa kidole changu hiki nakushukuru na mkono wangu, ndugu mtazamaji wa ZBC2, wewe unaendelea kulitazama ili Busati, na wewe pia ninakushukuru sana kwa kutufuatilia hapo, na watu wangu wa YouTube, Dua TV YouTube, na watu wa radio wote nakushukuruni sana kutufuatilia katika Busati la Mtoro. Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri. Tukiwa na huzuni kubwa na masikitiko makubwa, tumezoeana, tuko pamoja muda wote, furaha tukimtaji Mwenyezi Mungu. Tunaagana rasmi ikiwa mwezi utakuwa umeandama, Mwenyezi Mungu atatukutanisha mwakani insha Allah katika kiti hiki cha kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunaomba tuzidishie umri mkubwa ya Rabbi na afya, na aendelee Mwenyezi Mungu kuzistiri na kuzichunga ndimi zetu, na Mwenyezi Mungu atengeneze ucha Mungu wa kukaa hapa na kuendesha mambo yote kwa dini ya Mwenyezi Mungu bila ria wala kutaka showing off. Mwenyezi Mungu ajalie yote tunayofanya tukayakute akhera inshallah, na ajalie kipindi hiki kiweze kubadilisha watu waende kwa mwenendo anaotaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba radhi kwa jambo lolote ambalo tokea mwezi wa Ramadhani tumeufanya, ima madhehebu, ima dini, ima chama, ima yoyote ambaye tumemkwaza kupitia kipindi hichi. Ameona hapa kama nimeguswa hisia ya dhehebu langu au kitu changu. Kama mwendeshaji wa hichi kipindi, naomba ni kwa niaba ya wenzangu niombe radhi sana. Sisi ni binadamu, pengine unajiona uko sawa, kumbe unachemka. Kwa hiyo tumeumbiwa kukosea kosea. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuiaga Busati kwamba kuna yoyote ambaye tumemkwaza, hakufurahishwa na jambo la aina fulani, kwa hayo mambo ya kuteleza kwa ulimi wa kibinadamu, iwe ni mimi, iwe muulizaji, iwe msemaji, iwe yoyote yule ambaye anahusiana na kipindi cha Busati, na kuombeni radhi kwa mikono miwili, msiweke katika hinda wala katika moyo wenu, mtusamehe sana, ili tunakupendeni, tuendelee kukiheshimu na kukipenda kipindi chetu ambacho kimeshika nafasi kubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Nikiwa hapa nilipokea ombi kutoka kwa Mheshimiwa Mufti Sheikh Abdul Latif aendelee, lakini kwa kuwa kwa mujibu wa ratiba za Busati la Mtoro palikuwa muda wa kutoa speech umekwisha, ilibaki ni muda wa maswali. Sheikh Abdul Latif hivi sasa anasubiriwa na Mufti, lakini nikwambieni tu kwa taarifu kwamba mumfahamu Sheikh nani Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi, huyu ni kaka yake, pia ni mwalimu wake. Ana sifa mbili, ni kakake brother, pia ni mwalimu wake, kamsomesha. Lakini sio hivyo tu, Sheikh Abdul Latif yumo katika jopo la washauri wa Mufti wa Tanzania.
Na official Mufti kamteua. Kwa hiyo alisema mtakapofunga busati, Mufti kasema fungeni kwa dua ya kuliombea hili busati lenyewe, Mwenyezi Mungu alihifadhi ya Rabbal Alamin, na uhifadhi na msikiti wetu wa Mtoro na mzee wetu SSB Bakhresa na watu wote insha Allah. Kwa hiyo Alhabib Sheikh Abdul Latif, uwanja wako, naomba ufunge dua. Tukimaliza tukuage, tuagane kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu atatukutanisha tena mwakani ikiwa mwezi umeandama. Ikiwa mwezi haujaandama, tutakutana kesho hapa katika busati, na mada itakayotawala ni zakatul fitri tu. Tafadhali.
لنا ولكم يا حاضرون ووالدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم ومشايخ هذه البلدة ومن حضر معنا ومن غاب عنا ولأحيائنا ولأمواتنا من كان سببا في جميعنا هذا، اللهم اغفر لهم وارحمهم في الجنة، اللهم اغفر لهم وارحمهم في الجنة.
Amin. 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 Amin.
اللهم اكرمنا بالقرآن وبارك لنا بالقرآن ونورنا بالقرآن واهدنا بالقرآن يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Amin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومدك الجاري واجمع به في كل أطوار، وعلى آله يا نور عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك.
Amin. Amin. Amin.
الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجه الله.
Amin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد أصلح الصالحين سيد الأولين والآخرين وخير خلق الله أجمعين، وعلى سيدة نساء العالمين الطاهرة فاطمة بنت أكرم الأكرمين في كل وقت وحين، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد وسع علمك يا أرحم الراحمين.
Amin. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. ونفس.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد، على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، تنحل به العقد، تنحل به العقد، وتنفرج به الكرب، وتقضى بالحوائج، وتنال بالرغائب، وحسن الخواتم، ويستسقى الغمام الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.
آمين. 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 الحمد يا الله. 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 يا الله.
اللهم إنا نستحفظك ونسألك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا كل شيء أعطيتنا.
يا رب. يا
اللهم اجعلنا في كنفك ويدك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي حسد وذي سحر وذي عين وذي حسد وذي سحر وذي عين وذي حسد وذي سحر ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير.
يا الله. آمين يا رب. يا الله. يا الله. آمين. آمين يا رب. آمين.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من مجيب ندامة، إنك سميع دعاء.
آمين. آمين.
اللهم إن أحد أرادنا بسوء من الجن والإنس وغيرهم من سائر المخلوقات من بشر أو شيطان أو سلطان أو حاسد أو ساحر، فرض نظرهم في تكاس، وقلوبهم في وسواس، وأيديهم في إفلاس، لا في سهل يقطع ولا جبل يطلع، ب100,000 ألف، لا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين. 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 يا الله. الله. يا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ولا قوة إلا بالله.
عزيمته لا تنشق ب100,000 ألف، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.
يا الله. يا الله. لا قوة إلا.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Tutulie, tutulie, tutulie. Asante sana, asante sana wapenzi wetu kutoka katika studio zetu kule makao makuu ya Azam kule ZBC2, wema unaoendelea, tukiwa na majonzi na masikitiko makubwa ya kulikunja busati hilo, tunaenda kuliweka store mpaka mwakani, ikiwa mwezi utakuwa hauja umeandama. Kama hujaandama, kibusati kitabakia kidogo kesho. Nimekibakisha kidogo kikikunja kwa kesho, nitakikunja tu bila mufti. Ni washukuru sana wapiga picha wetu, Bwana Hassan Nasibu na Bwana Omar Shaban na Daudi Mbrope mtoto mtiifu, bila ya kuwasahau waandaaji wetu wa kipindi hiki mahiri kabisa Bwana Alhaj Juma Mwanga Amiri na Bwana Faisal Qasim Shadhili mvuvi wa samaki pale Kilwa, na bila ya kuwasahau watangazaji wetu mahiri shupavu kabisa Ayubu Mjema, Anko Akhlaq ambaye mwenda Mwenyezi Mungu akampeleka hija mwaka huu, na bila kumsahau Bwana Jaafari Mponda mzee wa busara sauti ya debe, na bila ya kumsahau mwongozaji wetu Saleh Muhammad pale, na ndugu yetu msimamizi mkuu Director Alhaji Mahbub Al-Haddad Sharifu wa Madua ZBC tu wote wanamtegemea kwa madua pale, na ndugu yetu bwana Awadh Salim Bilkhair msimamizi wa mambo yote hapa msikiti, na bwana Azizi Salum kaka yetu mlezi, bila ya kuwasahau kamati yangu ya msikiti ya Mtoro, kamati yangu ya msikiti wa Mtoro, kamati yangu ya msikiti wa Mtoro, wakiniongoza, wakinishauri, wakinikosoa, hapo umekwenda sipo, pale ulimtamka mtu sipo, muweke huyu, muweke shekhe huyu. Na kushukuruni sana. Mwenyezi Mungu inshallah atatukutanisha tena kwa siha njema.